Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekuwa macho kuhakikisha kuwa suala la jinsia linazingatiwa mno katika uteuzi wa wanaopendekezwa kusimamia wizara mbalimbali.
Our next nominee is Ambassador Rachel Awuor Omamo.
Hili limedhihirika wazi kutokana na idadi ya waliopendekezwa kufikia sasa, wanawake 6 wakiwa miongoni mwa watu 16 ambao wametajwa. Linalobainika wazi ni kuwa wanawake hawa 6 wameteuliwa kusimamia wizara zinazotajwa kwa miongoni mwa wizara zenye uzito mkubwa katika serikali ya Jubilee. Balozi Amina Mohamed amependekezwa kuwa waziri atakayesimamia wizara ya mambo ya kigeni, wizara yenye jukumu muhimu la kutoa mwelekeo wa uhusiano wa Kenya na mataifa mengine kote duniani, hasa uhusiano wa Kenya na nchi za Magharibi.
Our next nominee is Ms. Anne Waiguru.
Anne Waiguru naye akipendekezwa kwa waziri atakayesimamia wizara ya ugatuzi na mipango. Wizara hii ni muhimu mno ikizingatiwa kubuniwa kwa serikali za kaunti kutekeleza ugatuzi, mmojawapo ya nguzo muhimu za serikali ya Jubilee.
Rachel is the nominee for Cabinet Secretary, Defense.
Balozi Rachel Awuor Omamo naye akipendekezwa kusimamia wizara ya ulinzi, wizara yenye jukumu zito la kuhakikishia Kenya ulinzi wake kutokana na mwingilio wa adui kutoka nje. Akikabidhiwa jukumu wakati wanajeshi wa Kenya wakiwa bado nchini Somalia kuendeleza vita vya kuikomboa Somalia kutokana na makundi ya kigaidi kama Al-Shabaab.
This is an enormous privilege. It is a huge task, and I look forward to working with you and with the rest of the cabinet in defending Kenya and our borders.
Wizara ya Afrika Mashariki, Biashara na Utalii imependekezwa kusimamiwa na Phyllis Jepkosgei Kandie, mwanamke ambaye akiidhinishwa na bunge atakuwa na jukumu la kusimamia wizara itakayobuni sera zitakazosaidia kuimarisha biashara na pia kuuza Kenya kimataifa, kuvutia watalii zaidi. Wizara ya Mazingira, Maji na Mali Asili nayo imependekezwa kusimamiwa na Profesa Judy Wangalwa Wakhungu, huku Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Mijini ikipendekezwa kusimamiwa na Charity Ngilu.
We have tried to ensure that we have maintained gender balance in our nominees.
Kamati ya Bunge ya Uteuzi itakuwa na wajibu wa kuhakikisha kuwa majina ya walioteuliwa kuhudumu katika baraza la mawaziri yanawakilisha sura ya Kenya, mbali na kuzingatia masuala mengine kama jinsia na vilevile ujuzi wa walioteuliwa kuhudumu katika baraza hilo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka maeneo ya Bunge, Nairobi.